Habari kubwa mpenzi mtazamaji, mchana huu tunaambiwa kwamba Mahakama Kuu ya Kanda ya Geita imemhukumu kifungo cha miaka 2 jela Ivan Dennis, mkazi wa kijiji cha Kalema katika wilaya ya Chato baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua mkewe Margaret Kinyama bila kukusudia. Kesi hiyo yenye namba 74/2023 iliitwa kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali ambapo mshtakiwa alikiri kosa la kuua bila kukusudia kinyume cha kifungu cha 195 mkwaju A na 198 cha kanuni ya adhabu kilichofanyiwa marejeo mwaka wa 2022. Baada ya kukiri kosa, jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvin Mhina alimtia hatiani mshtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia kisha akatoa hukumu hiyo. Akitoa hukumu hiyo siku ya jana Februari mosi, Jaji Mhina amesema kwa mazingira ya kesi, uchunguzi wa daktari na utetezi wa mwanasheria wake, mahakama imeona anastahili kupunguziwa muda wa kifungo hadi miaka 2 jela. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Mhina ameeleza kuwa Agosti 8 mwaka wa 2023 mshtakiwa alichukua fimbo na kumchapa mkewe baada ya kutumia fedha za matumizi alizomwachia kwenda kunywa pombe. Alisema kwa mujibu wa uchunguzi wa daktari, mshtakiwa alimchapa marehemu fimbo ya mgongoni na kwenye makalio. Ripoti hiyo ya daktari imeeleza kuwa wakati wa tukio marehemu alikutwa na ulevi, upungufu wa sukari mwilini uliotokana na kukaa muda mrefu bila kula, pamoja na mshtuko uliotokana na kuchapwa fimbo. Mapema wakili wa serikali aliyeshikilia akishirikiana na Derote Doto walieleza mahakamani kuwa Agosti 8, 2023 huko katika kijiji cha Kalema wilaya ya Chato bila kukusudia mshtakiwa huyo alimuua mkewe katika kinyume cha kifungu 195 mkwaju A na 198 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka wa 2022. Alieleza mahakamani kuwa mshtakiwa alikuwa na ugomvi na mkewe baada ya marehemu kutumia shilingi 37,000 za matumizi ya chakula alizoachiwa kwenda kunywa pombe na kubakiwa na shilingi 9,000 tu. Anakuambia kwa upande wake wakili wa utetezi Rukia Malando alitoa hoja ya ungamo. Alidai mshtakiwa amekiri kosa na aliomba mahakama imwonee mteja wake kuwa ni muungwana na haijaisumbua mahakama. Ameeleza mahakamani hapo kuwa mshtakiwa ni baba wa watoto 14 na anamlea mama yake mzee mwenye umri wa miaka 80, hivyo mahakama impunguzie adhabu ili aweze kuitunza familia inayomtegemea. Wakati hayo yakiendelea huko nchini wakati hayo yakitokea na kuendelea kule mpenzi mtazamaji, katika mkoa wa Geita. Sasa moja kwa moja twende kule Same ambapo tunaambiwa kwamba wanafunzi, anakuambia walioangukiwa na gema la udongo kwenye nyumba waliokuwa wamelala usiku wa kuamkia usiku ya jana, anakuambia kufuatia kwa mvua zinazoendelea kunyesha wamezikwa. Wanasema wanafunzi hao waliofariki kwa kuangukiwa na gema la udongo wakiwa wamelala wamezikwa leo katika makaburi ya familia yaliyopo katika kijiji cha Kambeni katika wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro. Kwa wanafunzi hao ni Recho Elineema mwenye umri wa miaka 15 na mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule sekondari Miamba, na Selina Lena mwenye umri wa miaka 7 mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Kambeni katika wilaya hiyo. Wamezikwa leo katika makaburi ya familia yaliyopo katika kijiji cha Kambeni. Anakuambia wanafunzi hao wa familia moja waliangukiwa na gema la udongo kwenye nyumba waliokuwa wamelala usiku wa kuamkia jana kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Jana mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu alithibitisha kutokea kwa vifo vya wanafunzi hao ambapo amesema walifariki dunia baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuangukiwa na gema hilo. Akizungumza katika ibada ya mazishi ya wanafunzi hao, mkuu wa wilaya Same Kaslida Mgeni ametoa pole kwa familia hiyo kwa kupoteza watoto wawili kwa mpigo, ambapo amesema mvua zinazoendelea kunyesha katika wilaya hiyo Hazijaleta madhara kwa binadamu pekee na kwamba zaidi ya ekari karibia 800 za mpunga zimesombwa na maji. Mvua hizi zilizonyesha sio tu zilipoteza maisha ya watu, lakini pia zaidi ya ekari 800 za mpunga katika wilaya yetu hii zimeondoka na maji, lakini barabara zimekatika na kuharibika kabisa. Serikali inaendelea kuhakikisha miundombinu inarudi ili maisha yaendelee, amesema DC Mgeni. Januari 10 mwaka huu watu watatu katika wilaya hiyo walifariki dunia kutokana na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika wilaya hiyo.